Katika hotuba yake, Edwin Sifuna ambaye ni katibu na seneta wa kaunti ya Nairobi alilaani vikali kazi yake Rais William Ruto.
Najua kama katibu wenu kuna changamoto nyingi sana ambazo mnapitia nyinyi delegates hapa. Na mimi kama katibu mfanyikazi wenu nataka niwajulishe kwamba na sisi kule Nairobi kuna changamoto ambazo tunapitia ambazo zinapelekea kulemaza shughuli za chama. Nataka tunyamaze tusikizane. Nataka tunyamaze tusikizane. Wakati ambapo tumeingia kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa 8 mwaka wa 2022, bunge ilikuwa imeipa vyama vya kisiasa jumla ya shilingi bilioni 1.4. Alipoingia Ruto akakata shilingi 800,000 kutoka kwa hazina ya vyama, kupelekea kwamba sasa mgao wa ODM ulitoka shilingi milioni 300, sasa umekuja milioni 120. Anataka kulemaza shughuli za chama chetu cha ODM na vyama vyote vya upinzani. Lakini baba amesema tuwe na hela tusiwe na hela, lazima tuje tuwaone watu wake wa Mombasa. Mpigie baba makofi. Na kuna sababu ambayo tunataka tuimarishe hiki chama chetu. Chama cha ODM Kenya hii sasa ndio tegemeo la Wakenya wote kwa ajili ya ukombozi wa taifa hili. Mnaona kwamba kazi tayari imeshinda Ruto na wana Kenya Kwanza. Si imewashinda? Kazi imewashinda, haijawashinda? Imewashinda, haijawashinda? Sasa kwa sasa inatakiwa sisi tujipange vizuri kama ODM kwa ajili ya ukombozi wa taifa hili. Na huu ukombozi unaweza kufanyika wakati wowote. Kwa hivyo lazima tukae tukiwa tayari, si ndio? Mumeona tayari wanasema kikosi chao wanataka kubadilisha wachezaji. Wanataka kumtoa Gachagua, wajaribu Ndindi Nyoro, ama sijui ni Waiguru, ama sijui nani mwingine. Sisi tunawaambia kwa sababu kazi imewashinda, mulete Waiguru, mulete Ndindi Nyoro ama wengine yoyote. Kichapo cha Wakenya 2027 kiko assured. Si namna hiyo? Na nataka Ruto atukome sisi kama wana ODM. Yeye kila mahali anaenda Kenya hii anazomewa na Wakenya kwa sababu wanamuuliza zile ahadi alitoa na mdomo wake mwenyewe. Aliwaahidi mama mboga, akaahidi wana bodaboda na wengine kwamba ataunda serikali na wao. Siku hizi Ruto ana washirika wawili tu kwa serikali. Yeye IMF na World Bank. IMF, World Bank. Hakuna Mkenya karibu na yeye, hakuna mama mboga. Kwa hivyo yeye akizomewa huko nje anasema eti ni wana ODM wameenda kumpigia makelele. Nataka kamera hizi ziangalie wananchi kule nyuma. Nataka muambie Ruto, shame on you. Shame on you. Wana ODM na akili zetu vizuri, tunaweza enda mkutano ya mtu muongo. Tunaweza enda mkutano ya mwizi. Kwa hivyo yeye anazomewa na wale wale hustlers ambao aliwaahidi na wanamwambia kazi imemshinda. Zakayo afanye nini? Zakayo afanye nini? Huku mmechoka na Zakayo? Asante sana. Sasa viongozi mlioko hapa.
Na tukisalia kule kaunti ya Kakamega, au katika mazishi yake Amukune aliyekuwa mlinzi wa fahali wa seneta wa kaunti ya Kakamega Boniface Khalwale Jumatatu iliyopita, Khalwale aligeuza matanga hayo kuwa disco matanga.
Hiyo sasa live iko hivi sasa, unaona hapa ndio sasa, hapa sasa unaona hii achunguza hapa. Haya.